Msigwa leo amekiongea. Huu ni ufafanuzi wa kwanza. Lakini ufafanuzi wa pili ni mtu ambaye nimeongea naye mwenzangu kupitia simu ya mkononi. Muda mwingi alikuwa akiongea kwa upana zaidi, kuonesha hisia zake, mtazamo wake, kaeleza mambo mengi sana, lakini ni mtazamo mwingine. Mimi nikawa msikivu na mtulivu kuweza kuyasikiliza aliyoyaongea kwa kina, ili niweze kuwasaidia baadhi ya watu kutokana na kile ambacho nachokisikia kutoka kwake. Na hii kwa Waafrika hasa Watanzania ni wengi sana wako hivi. Mtanzania anaweza akauza nyumba ya urithi akaenda kununua mzigo China, hatimaye biashara ikafa. Akasema nyota yake imechafuka, amerogwa, akashinda kwenye nyumba za ibada, akashinda kwa wataalamu kutafuta suluhisho la changamoto aliyokuwa nayo, kwa kusema amerogwa, kwa kusema hatendewi haki. Watanzania walio wengi, kwa mtazamo wangu, wanapenda kujifariji, hawapendi kutafuta tatizo nini, wapi amekosea. Hawapendi kufanya research au kufanya utafiti au kufanya uchunguzi wa kina ili awe huru na kujua changamoto ni ipi na nini afanye ili aweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndiyo maana viongozi wengi wa Afrika wanaongoza kuomba. Ndiyo maana viongozi wengi wa bara la Afrika wanaongoza kuwa na misamiati. Ndiyo maana viongozi wengi wa Afrika hawana ndoto na raia zao hawana ndoto na hawasemi ndoto yetu kwa sasa tumeipeleka 50%, hatujafikia 100% kwa sababu ABC. Tunajipangaje kufikia kwenye 100%? Ni swali gumu sana kumuuliza raia wa Msumbiji. Ni swali gumu sana kumuuliza raia wa Kongo. Ni swali gumu sana kumuuliza raia wa Burundi, ndoto ya taifa lenu ni nini? Na mmefikia wapi kutimiza ndoto hiyo? Atatoka rais huyu, atakuja rais huyu. Huu ni mfano. Utahamisha kwenye rais, utapeleka kwenye waziri, utahamisha, utapeleka kwenye hata mtu wa chini kabisa. Na ndiyo maana tunajaa kwenye manyumba ya ibada kwa sababu tu tuna changamoto. Rafiki yangu mmoja alinitembelea. Yeye ana imani nyingine. Alikwenda kwenye nyumba ya imani hiyo, kiongozi wa imani hiyo anaongoza imani hiyo au ibada hiyo, akawaambia, leo msitoi sadaka, mimi nitawapa sadaka. Akagawa jengo lote la imani 10,000 10,000. Ikamfikirisha hiyo, akanifata. T.R. Msigwa, nimeona kitu cha ajabu kwenye nyumba zetu za ibada leo. Mimi najitahidi kupeleka sadaka kwa kuwa na imani kwa niaba ya kazi ya Mungu, lakini leo tumeambiwa tusifanye hivyo, yeye anatupa sisi. Nikamwambia, mimi namjibu.